JKT Tanzania leo wana mchezo dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Tunapozungumza JKT Tanzania wako nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi wakiwa wamebakiza michezo minane. Mechi ya leo dhidi ya Young Africans, endapo JKT Tanzania watashinda, unawaona wakibakia katika ligi?
Wana kazi kufanya.
Na akiwa amebakiza michezo minane, na katika michezo hiyo minane ana mchezo dhidi ya Azam Sports, lakini pia ana mchezo dhidi ya Simba Sports. Akishinda mchezo wa leo dhidi ya Young Africans, anaweza kuibua matumaini ya kubakia kwenye ligi JKT Tanzania.
Ana kazi kubwa, maana hata kama akishinda mechi ya leo bado anatakiwa mechi zingine ashinde kutokana na jinsi ambavyo msimamo wa ligi unavyokwenda. JKT kwa nafasi ya pili kutoka chini, iko nafasi ya 15, ana alama 22. Sawa? Na Mtibwa yuko nafasi ya mwisho ana alama 17. Ina maana yupo mpaka sasa hivi tunavyozungumza yupo katika nafasi ya playoff. Amini nafasi ya kushuka daraja, maana yake nafasi ya 15.
JKT Tanzania.
Ehe.
Kwa maana ya kwamba kama ligi itamalizika sasa hivi, yeye kashuka na Mtibwa
Ndio kashuka yeye. Kashuka yeye na Mtibwa. Bado amesalia na mchezo hiyo ambayo inahesabika.
michezo minane.
Kwa hiyo atakiwa licha kama akishinda mechi ya leo atafikisha alama 25, atasogea. Lakini bado ana changamoto ya kufanya vizuri, maana yake ukiangalia orodha ya juu yake pale wengi wana alama 23, 23, 24, 22, wapo wengi pale. Kwa hiyo anatakiwa apate either katika mechi ambazo zimesalia walau basi ashinde hata mechi 4 au mechi 5, ndio angalau aweze kufanya vizuri. Lakini changamoto ni kubwa ni kwamba kila mechi kwake imekuwa ni fainali, na ndio maana anatakiwa sasa hivi ahakikishe nafasi ambazo anapata wanafunga. Wale JKT mpaka sasa hivi mtu ambaye anaongoza kwa magoli mengi kufunga ni Mateo Anthony. Sasa ukiuliza na magoli mangapi? Ana magoli 4 na ni mshambuliaji huyo. Kwa hiyo lazima anawafunga magoli mengi ili waweze kupata. Ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi JKT wana sare nyingi katikati, maana yake wanakuwa wanashindwa kupata alama 3.
Yeah, of course nikihesabu hapa naona kama kuna michezo minne ukitoa mchezo dhidi ya Coastal Union ambao ulikuwa ni mchezo wa CRDB Federation Cup, mchezo ambao matokeo yalimalizika kwa sare ya goli 1-1 na wakaja kutolewa kwa penalti, wakawa wameaga mashindano ya FA.
Sare nyingi. Mashindano.
Lakini michezo mingine yote amepata draw kama unavyosema kabla ya mchezo wa leo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo labda JKT Tanzania unawapa nafasi, unawapa asilimia ngapi ya kusalia kwenye mashindano ya ligi?
Mimi hapa asilimia 50. 50 kutokana na jinsi ambavyo ligi imekaa vibaya sana ligi.
Kwa maana ya kwamba bado wana nafasi ya kujinasua endapo watashinda hii michezo minane iliyobaki.
Maana yake unaweza kupambana ukaenda katika eneo la playoff, ukacheza mechi zile mbili za kupambana kushuka ama kusalia katika ligi ukanusurika. Cha msingi kwanza pambana utoke huku chini kwenye nafasi ile ya kushuka daraja. Maana yake nafasi ya 16 na 15 wao unashuka moja kwa moja. Nafasi za juu, nafasi ya 14 pale 13 unajiuliza mcheze mechi za playoff pale na mtapanda ama mtashuka. Kwa hiyo ni wana kazi kubwa sana kufanya.
Nikushukuru sana Mohamed Simbaulanga kutokana na muda wetu pia kuwa mchache, lakini karibu sana katika studio za Kajenjere TV. Niseme hapa ni nyumbani Simbaulanga, kwa maana ya kwamba tukuombe tutakapokuhitaji tena utusaidie.
Asante sana.
Nyinyi ni wakongwe bana.
Kabisa mimi nashukuru sana.
Kwa hiyo kuna ushauri, kuna masuala ya maoni, kuna vitu vingi vingi vingi, lakini muda wako ni wa thamani sana, na nafikiri tumepata kitu, tumepata ABC za ambazo zinaweza zikatutoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana.
Sasa mtazamaji wa Kajenjere TV, studioni nilikuwa na mgeni wangu ambaye ni mtangazaji mashuhuri, lakini pia ni mtangazaji maarufu kutoka Azam Media, lakini pia ni mtangazaji wa Uhai FM au UFM, Mohamed Simbauranga. Mimi ni Rashid Kasim. Usisahau kusubscribe chaneli zetu za Kajenjere TV kwa ajili ya kujipatia vipindi bora na vizuri vinavyoendelea kutoka hapa studio kwa sasa. Asante na kwaheri.